Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kwa nasi, tunashukuru sana. Tunakuletea exclusive nyingine kabisa ya of course ni mtoto wa wagombea urais Mzee Hashim Rungwe, mzee wa ubwabwa. Tunaye pamoja kati ya mwanaye anaitwa Queen Rungwe, ndio tunafahamu hivyo, japo tunasikia kuna majina mawili nini nini, ni jina gani?
Kwa sababu babangu alini name after Queen Latifah, msanii yule wa Marekani. Kwa hiyo baba anapenda sana kuniita Queen, mama ndo anaita Latifa. Yeah.
Aha. Kwa hiyo wewe ni Queen Latifah.
Queen Latifah.
Kwa mujibu wa baba akasema kaa hapo hivi.
Lakini Queen ndo analijua. Yeah. Mama ndo Latifa.
Unajua Queen Latifah alafu na mzee wa zifa wake yule. Inaonekana mzee kama Mnyamwezi fulani.
Mnyamwezi anaelewa, yeah. Anaelewa sana ya mambo. Yeah.
Labda zamani oh, of course, kwa hiyo ulikuwa unaitwa Latifa, as Latifa.
Yes, lakini nimepewa jina kutokana na Queen Latifah.
Latifa.
Kwa hiyo babangu ananiita Queen. Yaani hata hilo jina lingine halijui sana. Yeah.
Yeye kwenye mavyeti vyeti Latifa.
Yeah.
Okay. Inaonekana zamani tabia zako zilikuwa kama za Queen Latifah ama ni nini? Utoto wako ulikuwaje?
Ah, mimi mpole sana. Nakumbuka hata nilipokuwa nakuwa, nilikuwa just mpole, napenda mziki na kucheza na TV. Yeah, hizo ndo zilikuwa shughuli zangu.
Ulikuwa unashinda kwenye TV na kucheza cheza.
Mziki, yani niimbe, nicheze, hapo ndo tutaelewana.
So wewe unaimba? Mwimbaji?
Ah, hapana. Bado na nilikuwa naimba lakini nyumbani. Yeah.
Of course tutazungumzia issue zako hizo za muziki nini na biashara zako nyingine, lakini tukufahamu. Home hivi mko ngapi nyinyi na kwa mzee Hashim?
Jumla tuko 7. Wanawake 4 na wakaka 3.
Tuko baba na mama moja.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mara pap mzee, hizi harakati za kisiasa. Of course si mara kwanza. Ulikuwa unafuatilia movement yake.
Yes. Kwa sababu ameanza siasa muda mrefu kidogo. Na mimi nimekuwa yupo kwenye siasa. Kwa hata alikuwa anagombea shule, marafiki zangu nini, zile harakati zote nilikuwepo.
Hivi ile kitaa nini kuvimba sana ile mzee kama mambo ya siasa tagi kubwa hivi kugombea urais nini nini. Kujishaua kwa wingi ama wewe ni mtu aina gani?
Mi kawaida tu, mtu wa watu, just normal. Yeah.
Una tamani hivyo siku mzee apate nafasi hiyo ya kuongoza nchi?
Of course. Na nishawahi kuimagine hiyo siku. Nikasema,
Itakuwaje kelele shangwe kama zote?
nitalazwa hospitali maana nitaishiwa nguvu. Nitasema Mungu wangu ndio imekuwa hivi. Da. Yaani sijui nikuelezee vipi.
Big up, lakini naona una member supporters kwenye ufunguzi wake kule wa kampeni Manzese kule. Ulikuwa hapo na yule ni dada yako ama ni mdogo wako sasa?
Dadangu.
Ile siku asubuhi maandalizi ilikuwaje? Mzee mwanzo mwisho tunaenda naye. Masela kama wote pale nini nini.
Maandalizi yalikuwa kwao zaidi, kwenye part ya kuandaa speech, nini kitazungumzwa, nani atakuwa wa kwanza kuzungumza, wa pili. Ubwabwa ulikuwepo, lakini
Wala tukuona ubwabwa pale. Mchizi mmoja tu alitambala sahani pale.
ubwabwa ulikuwepo, lakini kutokana na issue iliyotokea nafikiri kila mtu aliona. Yeah.
Kwamba utafsiriwa rushwa ni no, mlipika home ubwabwa ama mlinunua?
Dadangu ni mpishi, kwa hiyo alipika ubwabwa wake. Yeah.
Kutosha hivyo Manzese yote kilo mengi.
Ya kutosha, akawakula watu, lakini ubwabwa ulikuwepo.
Sasa ulimwagwa ama ulikuwaje? Maana ubwabwa unaendelea.
Tukala nyumbani kwetu, nyumbani tukapa majirani, shangazi walokuja, ndugu walokuja walipata ubwabwa.
Sasa itakuwa mwingi sana. Kuna jamaa.
Yes.
Unaamini mzee atashinda uchaguzi? Kwa hali ilivyo hivi.
Chochote kinaweza katokea muda wowote. Sikrem maisha. Yeah.
Wewe ni mtoto ngapi?
Mimi last born.
Mtoto mwisho.
Yeah.
Madeko ya kumwaga.
Hapana. Hapana, sio kiivo. Yeah, lakini mimi last born.
Imekuwaje? Sasa itakuwaje? Nyumbani mzee, sheria kidogo, siasa nini, alafu mtoto umeanguka kwenye mambo ya entertainment, maana unacheza, si ndio?
Yeah.
Imekuwaje hiyo?
Mwanzo alikuwa haelewi elewi, lakini ameshawahi kuniona nacheza. Ameshawahi kuniona kwenye graduation ya dadangu. Alikuja na mimi, I was one of the performers. Kwa alivyoniona akasema tu, Queen anajua kucheza.
So kama ile mikwaju kama yote, kumbe mzee alishangaa kwa furaha.
Queen anajua kucheza. Bas, ever since that day nilijua tu kwamba hata sasa hivi sidhani kama ana mind, sidhani. Japokuwa yeye sio mtu sana wa social media, kwa hiyo yupo kwenye giza. So sana yani social media, yeah.
Nataka tumalizane mzee kabisa, twende na wewe. Home mzee ni mtu aina gani? Kwa sababu huku nje mtafsiriwa mzee Jokes nyingi hivi, mtu utani, of course ana misimamo yake hivyo. Home ile kifamilia inakuwaje? Ni ule baba kwamba ameingia watoto kila mtu chumbani huko nini nini, ama mnaishi vipi? Jokes zile hizo hadi home?
Jokes hadi home. Ni jokes zipo, lakini akizungumza kitu wewe mwenyewe unatakiwa utumie akili sana kumuelewa. Kwa sababu anapenda sana kutoa mifano. Umeelewa? So I can say alikuwa anazingatia sana mambo ya masomo. Usiposoma hakuelewi. Umeelewa? You have to study, you have to get your things together and then afu sasa ndo urafiki unakuja. Lakini yeah, he's a cool dad na muelewa. Yeah.
Okay, familia fulani hivi ya Kinyamwezi na pamoja na usomi. Mama ni mtenda gani? Mama shombe shombe fulani ni mbona kama material ametoka hapa sielewi hivi.
We, Mzee Rungwe alichukua pisikali.
Piskali katoa watoto kali na piskali.
Na pisikali tu, mambo mengine yote haelewi. Yeah.
Unatamani siku na maisha yako ya ndoa yako itakavyokuwa, ama upo kwenye ndoa?
Hapana.
Okay, itakavyokuwa miaka mingi kama mzee, maana watoto 7 ina maana ni miaka mingi.
Yes, miaka mingi. Yeah, natamani of course. Yeah, kwa sababu mi nimelelewa na wazazi wote wawili and for that I'm very grateful.
Bila shaka masela usumbufu utakuwa mwingi sana, kwa sababu pengine inaweza kaa siku moja mzee akawa rais, afu mimi nimeoa mtoto wa rais hapa. Miamba vipi?
We wapo wa kutosha, lakini ndo hivyo, mimi niko busy na maisha yangu.
Okay, tuje kwenye kucheza. Ulianza lini rasmi na maendeleo yako yakoje?
Kuanza kurekod nimeanza mwaka jana, lakini nimekuwa nikicheza muda mrefu sana toka shuleni, toka primary school, primary, secondary school, kwenye ma competition tulikuwa tunaenda. Kuna muda nilistop, nilikuwa nimenenepa kidogo, lakini nilivyo lose nikasema okay, kwa nini nisirudi, kwa nini nisifanye? Maisha yenyewe unaishi mara moja. Kwa hiyo yeah, I'm just following my heart na nini naona ni sawa. Yeah.
Yale matokeo ya kunenepa ni kwamba misosi mingi sana hivyo.
So si ubwabwa wa kutosha.
Tukasikia bwana kwa video ya Yope remix ulikuwa mamo.
Yes. Yeah, nilikuwa kwenye hiyo remix. Yeah.
Wewe katika pita pita zako ulipita wapi? THT ulipita kwa wale kina sijui Baby Drama au kina Moze kina nini? Kujifunza tu mwenyewe.
Mimi kwa bahati nilifahamiana na mkaka anaitwa Ima Plat. Na Ima yeye yuko WCB sasa hivi, ana muda mrefu kidogo, I think toka Diamond anaanza wako wote. Kwa hiyo alinicheki na mimi nikamwambia kwamba okay, I'm interested, napenda kucheza, napenda mnavyofanya, sababu hapo video zao ndo zilikuwa zimeanza kuchangamka. Wanafanya kabisa choreography na nini na nini. Kwa hiyo nikawa ninapenda. Nikamwambia basi na mimi naomba nije nifanye na nyie mazoezi. Akani invite, kipindi hicho ofisi yao iko Sinza. Yeah, WCB iko Sinza, pale kwa kuna dance studio kabisa. Kwa hiyo tunakutana kina Moze, kina nani nani, tunafanya mazoezi as a whole. So yeah, hivyo.
Nguvu yako kubwa sasa ipo huko kwenye kucheza, na bila shaka utatamani siku yani career yako iheshimike, unajulikana hivyo kama ambao tunawafahamu wengine.
Yes, of course. And dancing ni kazi yenye upana sana. Nafikiri in time watu wataweza kuelewa ni nini ambacho tunajaribu kufanya.
Itatokea siku utaimba.
Inawezekana naweza nikaweka sauti, si sauti tu. Naweka.
Mamisha yako mengine ni yapi town hapa?
Mimi nafanya hair, nywele specifically. Hizi hapa ni nywele zangu jamani wananchi.
Ah, okay.
Nauza mafuta ya kukuza nywele, kutekia nywele na pia natoa ushauri kwa watu ambao wako interested na nywele.
Watu wenye vipara.
Nywele za asili, watu wenye vipara nini, nywele hazikui, zinakatika hapa mbele, nitafute.
Kwa hizo nywele ndio bidhaa yako unahitaji.
Nafanya na kampuni na wauzia. Yes, lakini yes.
Ratiba kubwa iko wapi? Kwenye kucheza ama kwenye mabiashara ya nywele?
Nywele naweza kusema zaidi, lakini pia dancing. I think nywele labda 60%, dancing 40%. Yeah.
Home wazazi ama mzee, kwa sababu watoto kama Waislamu sio? Kwa nyinyi muda fulani inabidi utulie hivyo. Mzee akwambia bana, hebu tulia bana, hapo upo na rais, mtarajie mambo ya kurukaruka, madansi, si manywele manini. Weka pozi chini, subiria mwamba aje alete mambo, tuchukue ukakae kwake huko.
Kwa kweli nitapata wakati mgumu sana. Kwa sababu kazi nayoipenda inabidi niache. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikitokea, si unajua tena inapokuwa. Yeah, so yeah, we'll see. Tutaona huko mbeleni itakuwaje.
Pengine watu wanaweza wakakupenda Kufuatilia zaidi mambo ya kucheza hayo, biashara nini, wote wanakupata vipi Queen?
Wanifollow kwenye Instagram na akaunti moja, sina Twitter.
Okay. Kwani watu wameshaanza kutumia
Nasema kabisa. Nasema kabisa. Sina Twitter, nina Instagram ambayo jina ni Lacheekah 1. Lacheekah. Unaweka na moja, unakuwa umenipata mimi.
Insta?
Yes.
Ushauri ma business nini kila kitu.
Kila kitu huko tukutane Instagram.
Yes, watu kutembea pamoja na sister ile.
Sasa tunatembea pamoja sana. Tena sisi tuko watatu tumefuatana. Kwa hiyo saa ingine nipo kwa huyu, saa ingine nipo kwa huyu. Yeah. Yeah.
Shukrani sana Queen.
Shukrani na
Ulize swali la kizushi. Ile video umeona ya watu yule mtoto wa IFM?
video gani? IFM gani?
Pamoja sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.